Sitakuwa mwongeaji mkuu, lakini nitakuwa mwongeaji wa kuanzisha mazungumzo haya. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Makongoro Mahanga, ni mwanasiasa wa muda mrefu, wengi mnanifahamu, na ni mwanachadema. Sasa labda niseme tu kwamba kwa ufupi, sisi kama Chadema, na nina hakika nazungumza vile vile kwa niaba ya vyama vingine vya upinzani, tumekuwa tukilalamika sana kuhusu demokrasia inavyoendeshwa nchini kwa sasa, inavyokandamizwa, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujumuika, uhuru wa vyama vya siasa kufanya siasa, na vile vile uhuru wa mpiga kura kupiga kura yake na kura yake awe na hakika kwamba imehesabiwa kama alivyoipiga. Sasa katika kupiga kelele na kuzungumza na kuandika, tumekuwa tukilaumiwa, na lazima tukiri kwamba tumelaumiwa sana, na baadhi yenu ni nyie waandishi, mkitulaumu kwamba nyie wanasiasa, nyie wanachadema, mnalalamika tu, lakini mbona hamuendi mahakamani? Kwa sababu kwenye mitandao hamtapata haki kutoka kwenye mitandao, hamtapata haki kwa kupiga kelele tu. Mahakama ndiyo mahali ambapo mnaweza mkapata haki yenu kama mnadhani kwamba haki yenu ya kidemokrasia inaminywa. Sasa sisi kama Chadema kwa mfano, nizungumzie Chadema, sio kama msemaji mkuu wa Chadema, lakini kama mwanachama na kiongozi, kwa sababu mimi vile vile ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Ilala. Si kwamba tulikuwa tumekaa kimya au hatutaki kwenda mahakamani. Na labda niseme tu, mwaka 2005 tulijaribu, lakini imeonekana kabisa kwamba kutokana na kesi nyingi ambazo sasa viongozi wetu wa Chadema na wanachama wetu wanapata, wanasheria wetu wamekuwa hawatoshelezi kuweza kuhandle hata hizi kesi zingine ambazo sasa nyingi ni za kikatiba. Kila tukijiandaa, wanasheria wetu wakijiandaa, wanakuta kwamba wanatakiwa wakimbie waende Mbeya kwa ajili ya kesi ya Sugu, waende Arusha, kesi ya Lema, wako Mahakama Kuu, wako Kisutu, wako kila mahali. Uwezo wa Chadema kuajiri wanasheria wengi wa kuweza kushughulika na kesi moja moja hizi za mtu moja moja na hizi kesi za kikatiba ambazo ni za ujumla kama ambavyo sasa tunakwenda kuziona hapa, umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo sisi tukaona kama waathirika na bila kupitia kwenye chama moja kwa moja, tukajumuika kama watetezi na wanaharakati wa kisiasa, wa haki za kisiasa, haki za raia, uhuru wa raia kujumuika, kufanya siasa na kadhalika. Sasa ikafika mahali tukasema tunafanyaje, wanasheria wetu ni wachache. Sijui umeme huo utakuwa umeathiri.
Ah, jina hili
Niendelee tu. Kwa hiyo tukaona tuombe msaada. Tuombe msaada kwa wanasheria wanaoweza kutusaidia bila malipo, kwa sababu tukisema tulipe sisi wenyewe hatuna uwezo huo, chama kama chama hakiwezi. Kwa hiyo tukapata wanasheria na wanaharakati ambao wako tayari kutusikiliza na kutusaidia na hata kutuendeshea hizi kesi. Na tukaanza kujumuika kujaribu kuwatafuta. Hapa tunapozungumza, hawa waliojitambulisha hawa ni kati ya watu wachache, kwa sababu wengi wametawanyika, lakini tuliona tuanze leo kuwajulisha. Tuna wanasheria wengi na wanaharakati wengi ambao wameamua kutusaidia kupitia kwenye taasisi zao. Na hapa nitaje, mnatuona hapa, kwa hiyo mmemwona hapa Mheshimiwa Anna Henga ambaye ndiyo kaimu mkuu sasa wa kituo hiki ambaye ameachiwa na Mheshimiwa Dr. Helen Kijo Bisimba, ambaye naye tunaye kwenye mchakato huu.
Ameomba tu udhuru kwa leo na amemwacha msaidizi wake ambaye naye tunaye. Kwa hiyo tuna wenzetu kutoka kituo hiki cha haki za binadamu na sheria LHRC, lakini tuna TLS ambayo ni chama cha wanasheria wa Tanganyika, na wenyewe wamekubali kutusaidia bure. Lakini wenzetu vile vile wa THRDC, nadhani kama mmewasikia, kuna ni taasisi inayojishughulisha na haki za raia vile vile. Kwa hiyo hawa wanaharakati na wanasheria wao wamejitolea kwamba tuko tayari, na kwa sababu jambo lenyewe ni jambo ambalo na sisi tumekuwa tukilifuatilia, tunalielewa, wamelifanyia sana utafiti mbalimbali, mambo ambayo haya tunayozungumzia ambayo nimeyasema, na wako tayari sasa, kama wao walichosema kwamba kama wako wananchi ambao wako tayari kufungua kesi, sisi tutasimama kama wanasheria wao. Kwa hiyo kwa ufupi labda niwatajie ili mjue ni akina nani ambao tuko nao kwenye umoja huu wa kupambana. Kuna wanasiasa kama Baraka Mwago, kuna Francis Garatwa ambaye ni diwani huko Serengeti, lakini kuna Advocate Ben Shabakaki, kuna Advocate Fatuma Karume hapa, Advocate Jebra Kambole, Advocate Jeremia Mtobesya tunaye, na nadhani kesi yake moja nzuri mliona, Advocate John Mndeme, Advocate Raymond Kanegene tunaye, Advocate Tito Magoti, Advocate Alex Masaba, Alan Bujo ambaye amejitambulisha hapa, mwanaharakati Ansbert Ngurumo tunaye, lakini tuna mwanaharakati na mwanasiasa na mwananchi Bob Chacha Wangwe, Advocate Tito Matata, Dickson Matata, tuna Harold Sungusia na Mama Helen mwenyewe, Dr. Kijo Bisimba, John Malia, tuna Advocate John Seka, Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, Patience Mlowe advocate hapa, Patrick Sosopi, Richard Mbalase, tuko Advocate Jones wapo, tuna wakina Mama Henga na wengine wengi, wengine wachache ambao sikuwataja hapa. Hawa wote pamoja na mimi Makongoro Mahanga sikujitaja. Kwa hiyo tumeamua kuanza kupeleka kesi mahakamani, na ndani ya miezi miwili tunadhani tunaweza tukapeleka kesi kama 10 mahakama kuu za kikatiba. Sasa tuliona tuwajulishe kesi hizi zikianza kuunguruma, nyie waandishi wa habari na wananchi muweze kuhudhuria na kufuatilia. Na kwa kweli tumeamua katika kikao chetu cha juzi kwamba tutaandika barua, actually imeshakuwa tayari. Tunaandika mahakama kuu, hizi kesi ziendeshwe live kwa sababu inaruhusiwa, kwa sababu zitaleta mvuto mkubwa sana wa kisheria, lakini vile vile kwa wananchi wengi kutaka kufuatilia. Tunapoongea hapa tayari kesi 2 tumezifungua na zitakwenda zingine. Sasa tumeona kwa sababu tumeshafungua hizi 2, basi muwe tayari kuzifuatilia hizo na zingine ambazo tutakuwa tunafungua kwa kadri ambazo tunapoziandaa. Hizo kesi 2 zitaelezwa hapa, lakini kwa ufupi kesi ambazo zimeshafunguliwa, ambayo mmoja mwanasheria wake atakuwa Mheshimiwa Fatuma Karume hapa, ni kesi namba 6 ya mwaka huu 2018 ambayo tunakwenda kutetea haki ya mpiga kura kupiga kura na kura yake kweli ihesabike. Asipige kura alafu kura yake inahesabika kwingine, na ndio malalamiko yetu. Ataieleza vizuri hiyo imekaaje. Lakini kuna kesi nyingine ambazo iko tayari inahusu sheria ya polisi, jeshi la polisi na sheria ya vyama vya siasa ambayo inapingana katika kuruhusu mikutano.
Sheria ya vyama inasema mikutano ya siasa ni halali, lakini sheria ya jeshi polisi inaweza ikazuia huo mkutano kwa visingizio ambavyo kisheria kuna mapungufu makubwa sana. Kwa hiyo tunakwenda kuchallenge hiyo sheria na kuona kwamba inakuwaje mkuu wa polisi anaweza akasimamisha akazuia mkutano bila hata kukuita wewe uliyeitisha mkutano mkajadiliana. Ni juu kwa juu tu kwa sababu za kiintelijensia na kadhalika na kadhalika. Hiyo ambayo itasimamiwa na Advocate Kambole, na anayelalamika ni Alan Bujo, ambaye naye atazungumza kidogo. Hii ya usimamizi wa kura, usimamizi au ya NEC ambayo anasimamia Mheshimiwa Fatuma Karume, mlalamikaji ni Bob Chacha Wangwe, naye wataelezea, ambayo tunakwenda kuchallenge ile sheria ya NEC au ya tume ya uchaguzi katika kusimamia chaguzi huru, kwa sababu kuna mapungufu makubwa sana kikatiba na kisheria, wataeleza.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.